Kaa ndani, nakaa nje, naenda chooni, nakula. Mimi ndo naye. Wewe unaniuliza maswali kama nani?
Nimejaribu kuhisi labda ni utani ama ni mahaba.
Nitasema hicho atakachosema mke wako ni kitu gani? Yaani kwa uchafu ndio unaenda kumvalisha mtoto. Nguo hizo ambazo nilikwambia ufue. Pokea, si ndio?
Ni mwanamke gani usiyekuwa na adabu, usiyekuwa na heshima, usiyestahili hata kuitwa mama mwenye nyumba?
Mama umeamua kumtusi shangazi?
Nipe udugu na majibu ya mimi. Sitaki.
Kazi ya shemeji unaifanya wewe. Wewe kazi ya mwanaume wewe hujui wewe.
Yani kiza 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 kinene, dunia imepoteza nuru nasi tumekosa mwanga. Yani kiza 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 kinene.
Mzimu wa kiza.
Yani kiza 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 kinene.
Mzimu wa kiza.
Yani kiza kiza.
Mzimu wa kiza.
Yani kiza kiza. Kiza.
Maya! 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 Maya!
Maya. Maya.
Yani kiza kiza. Kiza.
Karibu sana dadangu.
Asante sana.
Nashukuru sana dadangu kwa msaada ulionipa. Nakushukuru sana. Japokuwa niko katika matatizo makubwa. Japokuwa nimempoteza ndugu yangu. Ndugu yangu wa damu Salumu ametangulia, na kama unavyoiona hali ya mwanangu Maya, kama unavyomuona, sidhani, sina imani kama Maya wangu atapona, atarudi katika hali yake kama alivyokuwa zamani. Sidhani, sidhani.
Kwanza tu nikutoe hofu. Kalalangwa, nilikuahidi kwamba nitakusaidia na nashukuru nimefanya hivyo. Alafu pia kuhusu binti yako, nimepata msaada kijiji cha jirani.
Atapona.
Atapona na imani yule mama atamsaidia binti yako na atarudi kwenye hali yake kama ya zamani.
kweli, Tashukuru sana. Tashukuru sana.